Zina ni mfano kama usingizi. Kama hujalala usiku mzima, lazima uje kulipa, tutalala japo kwenye hutuba ya Ijumaa. Na vile vile ukimzini mtu wa mtu, na wewe lazima ulipwe tu, lazima wako utafanyiwa. Na Mungu asahau. Anasimulia mtu anasema, wallahi kweli Mungu asahau, siku ya Kiyama tutakusanywa sehemu zote. Siku gani? Wa yawma yu'addu adh-dhalim ala yadayhi yaqulu ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Binadamu atajuta, najuta mimi kumfanya fulani kwa rafiki, atauma kidole chake, na mtu haumi kidole isipokuwa anapokuwa amekutwa na msiba. Siku hiyo atasema laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kumfanya mtu friend, laqad adallani, amenipotosha. Vijana angalieni nani mnafanya maswaib. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Kijana kila siku anatakiwa asiathiriwe na mazingira, bali yeye ndo ayaathiri mazingira. Leo vijana wangapi tumeathiriwa na mazingira? Siku hii ni siku nzito, siku hii ni siku nzito. Siku gani? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku ambayo utakuta watu wamelewa hali ya kuwa hawajalewa, isipokuwa adhabu ya Mungu ni kali. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Siku ambayo jahannam itaambiwa, angalia hiwaru baina jahannama wa baina khaliq jahannam. Itaulizwa jahannam, umeshiba? Jahannam inasema ya Rabbi, kama wapo waletwe. Siku hiyo ni siku nzito. Tadhakkaru al-kufaka yawma al-hashri uryana, tadhakkaru al-kufaka yawma al-hashri uryana, mustawhisha al-qaliqa li ahsha'i hayrana, والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة، ورب العرش غضبانا، نادى الجليل نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبدي عصا للنار يطشانا، المشركون غدا في النار يلتهبون والموحدون بدار الخلد سكانا. تذكروا الكوفة يوم الحشر عريانا. Kumbuka siku ambayo utafufuliwa huna nguo hata moja. Mtume anasema hushira nnasu yauma alqiyama hufatan, watafufuliwa watu siku ya kiyama miguu chini, uratan, kama walivyozawa na mama zao, ghurlan, yale magozi yaliyotahiriwa yamerudi vile vile. Sayyidina Saudi anasema ya sawata, itakuwaje ya Rasulullah, siku hiyo nitaangaliwa mimi? Anasema la, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Madha a'dana min yaumi hadha, tumeandaa nini na siku hii? Kila mmoja anaenda na zawadi anapotaka kwenda. Sisi siku hii tumeandaa nini? Sasa kabla ya siku hii kutokea, Mungu anajalia akhiru zamani za mwisho, kuna wazee wawili wataoana miaka 30 wataishi bila kupata mtoto, wataishi bila kupata mtoto. Kisha Mungu atawaruzuku mtoto, atakuwa na jicho moja hapo, ana jicho moja. Kisha baadaye mtoto yule atakuwa mkubwa mal'un, mpaka Mungu atampa uwezo yule mtoto, atakuwa anaweza kuotesha mti ukaota hapo hapo, anaweza kuwaleta watu wa miaka 100 waliokufa miaka 200 akakuletea. Huyu ndio unasikia Masihi Dajjal. Atafanya fitna kubwa katika ulimwengu, lakini Mtume anasema atakayedumisha kusoma Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na fitna ya huyu Masihi Dajjal. Lakini Maka hatoingia na Madina, fitna yake itakuwa kubwa, watu watamkufuru Mungu. Kisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshusha Nabii Allah Isa katika pande za Yemen. Anashuka kama mikono yake iko hivi na malaika wawili, ni zile ndevu zinatoka maji. Akishuka Nabii Allah Isa anaenda mpaka Baitul Maqdis. Akienda katika Baitul Maqdis ndio anakutana na Muhammad ibn Abdullah. Huyu ndio katika jamaa wa Ali Bait Rasulillah, Kuwa Ali Baiti wapo na bado wataendelea kukuwepo, kwa sababu kwa hii hadithi ya Bwana Mtume aliposema atatoka mtoto katika familia yangu, jina lake ni langu na jina la babake ni langu, na huyu atamsalisha mtume miongoni mwa mitume ya Bani Israili. Sallu ala nabii. Ndio huyu Mahdi al-Muntadhir mnamsikia. Sasa akiingia Nabii Allah Isa pale pale watu watamjua. Mahdi atataka kutoka kwenye kibla, atamwambia endelea, endelea. Nabii Allah Isa atasali nyuma ya Mahdi ya Muhammad. Kisha baada ya hapo sasa Nabii Allah Isa anasikia ile fitna ya wale inaendelea, akhiru zaman, fitna ya wale inaendelea, ndio anakutana na Masihi Dajjal. Akikutana naye, akimwona tu Masihi Dajjal kuwa Isa, na katika macho yake imeandikwa aduullah, Masihi Dajjal imeandikwa. Akionana tu na Nabii Allah Isa, ngumi zitasimama baina ya watu wawili kupigana, yadhubu kama yadhubu almilhu fil ma, Masihi Dajjal atayayuka kama vile chumvi inavyoyayuka katika maji. Sallu ala nabii. Fitna Masihi Dajjal imeisha. Nabii Allah Isa sasa ataoa, atapata watoto. Sasa ataanza kuwapinga Mayahudi pamoja na Wakristo, kuwa nyinyi hamko katika sawa na mimi najivua. Kisha baada ya hapo sasa Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu atachukua roho yake baadaye akishakufa kama walivyokufa watu wengine. Sasa duniani Mwenyezi Mungu analeta mtihani wa wale wadudu wanaitwa Wajuju wa Majuju. Wanaingia hao, wanafanya ufisadi, wanavunja na kula kila kitu. Kisha baadaye Mungu sasa analeta ndege, wale Majuju wa Majuju wanadhalilishwa, wanakufa, wananuka katika dunia, inakuwa harufu mbaya, dunia yote inanuka harufu mbaya. Hapo sasa zama zimejaa fitna, watu wanauana mpaka ulimwenguni kutakuwa hakuna mtu anasema la ilaha illa Allah, kutakuwa hakuna kabisa, hakuna. Kisha baadaye watakuja ndege, watachukua wale, wataenda kujulikana wapi haijulikani, wanaenda kutupwa. Kisha sasa zama hizo Mungu ataleta zama nyingine sasa za miti itakuwa inazungumza, inasema huyu kafir, watu wote watakuwa na muamini Mungu. Siku zitaenda, siku zikienda, bado kuna watu watakuwa hai katika wakati huo. Sasa kuna muda sasa Mwenyezi Mungu anajalia jua linatoka sehemu si ada yake. Jua linachomoza wapi Waislamu? Mashariki, au sio? Sasa litachomoza magharibi na kuzama mashariki. Mtu atachukua sada yake sadaka kumpelekea mwenziwe, haitaki, kila mmoja atakuwa ametosheka. Sasa hapo milango yote itakuwa imefungwa ya toba. Kisha Mungu ndo analeta vita vya ulimwengu mzima. Hapo hizi stima zote zitakuwa haziwaki, watu watarudi kule kama mwanzo. Kiama sasa kila kitu kitakuwa watu wanatumia panga tu na vitu vingine. Sasa Mungu anasema wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa ma shaa Allah. Watatumwa malaika. Wanufikha fi sur, watu wako hai. Wanufikha fi sur, litapigwa lile parapanda, baragumu. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, watakufa waliokuweko mbinguni malaika wote pamoja na waliokuwa ardhini wote. Hapa ndo wanakufa, lakini Mungu akasema illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao anawataka Mwenyezi Mungu, wale watabakia. Kisha na wale Mwenyezi Mungu atawaua. Angalia aya zifuatilie. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Baada hili la mwanzo wote, kisha Mungu anawaua. Sasa ananadi katika dunia, limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani? Hakuna malaika, hakuna yote, yuko Mungu peke yake. Analeta mvua, inanyesha mvua kali. Sasa wale walioacha magari, wameacha majumba, walioacha nini yote, sasa Mungu analeta mvua kali, inakuja kuvunja kila kitu katika dunia. Sallu ala nabii. Hizi habari si mimi nimezizusha, habari ziko ndani ya vitabu.